Alitoka saa 9 akaenda akakwambia sawa, akarudi usiku saa 3 akakufia, akakuchapa, akakupiga, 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 Akaondoka akaenda kalala nje.
Saa 3 akaondoka.
Ehe, akarudi asubuhi saa 11 alfajiri.
Akarudi saa 11 asubuhi. Alivyorudi saa 11 akanipiga tena.
Yaani hiyo bado una majeraha
Bado nina majeraha huku, nilikuwa nimevilia damu huku usoni, huku shingoni nimevilia damu.
hapo, hujaenda hospitali.
Sijaenda hospitali, nipo nyumbani.
Ehe, akarudi akakupiga.
Akaja akanipiga. Alivyonipiga asubuhi, nikasemaje hivi mimi Jackie, haya maisha haya haya au kuna maisha mengine? Ina maana mimi siwezi kuendelea, yani siwezi kutoka hapa kwamba nikaenda sehemu nyingine. Ni haya haya maisha siku zote yatakuwa maisha yangu ni haya haya. Nikasema hapana. Nilikuwa nimevaa night dress, nina alama zangu. Nikaingia ndani nikajifunga vitenge. Nikachukua vitenge nikajifunga, kingine nikajifunika. Nikachukua mkoba. Nikachukua usiku, kumbuka alichana cheti cha ndoa, cheti changu mimi.
Oh, hapo mnapigana kachana na cheti kabisa.
Usiku ule wa saa 3 akachana cheti. Akasema hii ndoa ndoa hii naivunja.
Naivunja. Hii ilikuwa miaka mingapi ndani ya ndoa?
Nimekaa naye almost miaka 10 kama na 12 nafikiri.
Hey, miaka 2, miaka 12 ya kupigwa.
Yani tulikaa miaka 8.
Ehe.
Tulikaa miaka 8.
Alafu mkalalisha.
Tukaja kubariki ndoa.
Yaani shetani naye. I see.
Tulivyobariki ndoa shetani ndo akazidi kujiinua. Akazidi kujiinua shetani baada ya kubariki ndoa.
Ehe. Ukafunga kanga, ukafunga vitenge.
Nikajifunga vitenge, nikaingia kabatini, nikachukua baadhi ya vyeti vyangu, nikaviweka kwenye pochi na kanda mbili za washroom. Mimi nikaondoka. Nikaondoka nikaenda kwa baba. Nilipofika kwa baba nikamwambia baba, we vipi?
Baba kaona.
Nikamwambia unaona Akaniambia jiandae twende hospitali. Kweli mimi nikajiandaa, kaenda mpaka hospitali. Nikamwambia daktari nini? Akaniambia sasa unahitaji PF3. Basi majeraha.
Kwa sababu ya yale majeraha.
Mimi nikaenda mpaka na uzuri ya mtumishi huko.
Police station.
Mtumishi hilo eneo huko. Mimi nikaenda pale nikaandikiwa, akaitwa na bosi wake. Akamwambia unaona mke wako ulivyompiga? Akamwambia ndiyo nimempiga. Bosi wake akamwambia unatakiwa umhudumie huyu mpaka apone. Alafu akipona mje tuzungumze. Hakuja, hakunihudumia yani. Kwa hiyo huduma nikawa napata nyumbani mpaka nimepona. Lakini baada ya siku 2 watoto walikuja nyumbani. Yaani ile siku niliyopigwa, kesho yake watoto wakawa wamekuja wote wawili.
Hivi unapopigwa samani, hivi ulipokuwa unapigwa watoto walikuwa wanaona?
Wanajua. Sawa, alishamwandikiaga baba yake barua.
Wanaona. Tutafika hapo. Subiri. Anapokupiga watoto wapo nyumbani ndani, wanaangalia unavyopigwa. Okay. Ehe, watoto wakaja baada ya siku 2.
Watoto baada ya siku 2 kuja, nikawa niko nao nyumbani, wanaenda shule, mkubwa kwa sababu mdogo si alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo mkubwa akawa anaenda shule, anarudi yuko pale nyumbani kwa babu.
Kwa babu.
Basi akampigia simu baba yake mzazi, akaja. Alipokuja baba yake mzazi, tukawa tuko kwenye kikao nyumbani. Akasema kwamba oh, mimi namwacha mke wangu akae hapa nyumbani kwa sababu mke wangu sio mwaminifu. Unaona? Alikuwa baba yangu mkubwa, mama yangu mdogo na baba.
Baba.
Na alikuwa yeye na baba yake. Basi mimi nikamwambia mimi sioni shida hata nikiendelea kukaa hapa mimi nyumbani sioni shida.
Ulikuwa ushachoka.
Nimeshachoka. Na nikajibu hivyo nikamwambia mimi hata mkiniacha miaka 10 hapa mimi kwangu ni sawa. Alafu nasema mzinifu ulishanikuta wapi? Yaani kuna mahali umenikuta labda mimi huyu nimemfumania ukasema mimi mke wangu mzinifu.
Hata labda alikuwa anaambiwa nao wanawake wake anatembea nao.
Ndio. Watakuwa walikuwa wanamwambia maneno unajua wanawake. Anakuja anajinani yeye sasa. Ili kusudi aonekane mwema.
Anataka si hela imeonekana. I say.
Aisee, ila Mungu ni wa ajabu sana.
Ehe, hebu niambie, eti Clara akamwandikia babake barua.
Mungu.
Alikuwa anamwandikia kumwambia nini?
Alimwandikia. Akamwambia, anamwambia dadi, sisi tumechoka. Kila siku unampiga mami, sisi tumechoka.
Yaani mtoto ameona kabisa. Imagine hiyo nini mental torture mtoto alikuwa anapata.
Akamwandikia kabisa, akamwekea na nini. Tena anayo mpaka leo.
Haitoki, haitoki.
Anayo Dasuzi.
Haitoki kwa urahisi.
Kuna siku nilimwambiaje, nikamwambia nataka nirudi kwa babako. Akasema mami Clara unataka ukapigwe tena.
Mtoto kauliza hivyo, yani alishtuka. Unajua mtoto pia anashtuka kuwa unataka kurudi kuchapwa. Maana yeye mwenyewe anajua anapopewa adhabu kama mtoto anavyoumia. Sasa akaimagine mamake naye anachapwa. Afu huyu ni babake ambaye anakupiga na babake ndiye anafaa kuonyesha mapenzi. Alafu hiyo ni ninio sana, hata Clara mwenyewe anafaa atafutiwe at least counseling ili kumweka akili sawa. Maanake asipofanya hivyo na mtoto atachukia, anaweza akachukia sana ndoa. Maanake ameona mamake alichofanyiwa mamake, na yeye ni mtoto wa kisichana, ataona na yeye anaweza akafanyiwa hivyo. I say. Sasa ndio ukaamua kabisa kuwa I say. Ndio ukaamua sasa imefika, wacha nijitafute mimi mwenyewe.
Nikarudi. Imefika, maana alifunua chemba kabla Dasuzi nilikwambia alifunua chemba. Nyumba tulikuwa tunakaa hizi chemba za kufunua zile
za nini, za chemba hizi za choo hizi.
Kafunua na niburuza, nataka nitumbukize kwenye chemba.
He!
Ndio nikaona sasa hapa hapana.
Hiyo ni hiyo usiku sasa alikuwa anakupiga hadi Alfajiri sasa anataka kuue sasa.
Alfajiri.
Nisee na wewe ulijaribu.
Mimi alikuwa ananiambia nakuua, naenda nakutia kwenye buti la gari, naenda kukutupa Dar es Salaam Road. Kule watajua umepata ajali. Watajua umepata ajali umekufa.
Yaani hadi mtu anafika kiwango cha kutaka kutoa uhai. Na ni mtu ambaye alikuonyesha mapenzi hadi ukafika mahali ukaona huyu ni mtu naweza nikaishi naye na nikamaliza nini, na mmekaa miaka 8 bado ukaona kuwa huyu ni mtu ambaye naweza nikasimama mbele ya kanisa na nikaapa kuwa atakuwa mume wangu wa maisha, alafu anarudi anakufanyia hivi. I say. Anyway, hiyo story kwa kweli ni nzito. Ni nzito. Unajua huwa tunaongea lakini hujawahi nisimulia sana, maanake ninapokuja tunasukana, tunafanya nini, sijawahi fika, hujawahi nisimulia deeply the way umenisimulia leo. Ila sasa kwa hiyo experience yako, kwa yote ulioyapitia, jamani, unaona vile wadada wadogo wadogo hapa wanahangaika sana na mapenzi. Unaweza ukawaambia nini?
Kwanza mimi na watulie.
Watulie.
Watulize akili sana. Wajitulize.
Wasiwe na haraka.
Wasiwe na haraka. Yaani wajitulize sana. Wasiwe na haraka kabisa kwenye haya mahusiano.
Kabisa. Alafu na kingine pia najua ni ukiona the first sign. Yaani tu unapoona the first sign, toka. Si ndio?
Kwa sababu mimi nilikuwa natembea na kisasi. Nilikuwa kuna siku nilimeshika kisu kabisa.
Yeah?
Nimeshikilia kisu.
Umeshikilia kisu?
Kalala. Amelala ameshikilia, kalala kitandani.
Yaani unatamani.
Nikasemaje leo naenda kumuua, yani ninamuua leo. Nikasema leo namuua. Leo nyingine ikaniambia Jackie, jitulize. Jitulize. Nikarudisha kile kisu, nikaingia chumbani kwa watoto Dasuzi, nililia. Nililia natetemeka.
Mpaka yani alikuwa amekugeuza hadi unataka uwe muuaji sasa.
Kisasi si unatembea nacho?
Maanake lazima uumie.
Mimi kuna mama alinisimulia, alisema alimuua mume wake. Tulienda magereza. Tulikuwa tunatembelea kuna kikundi, tulikuwa tunaenda magereza. Kuwasalimia wamama hawa. Kwa hapa hapa vitu vidogo vidogo. Yule mama alinisimulia. Akasema yeye alimuua mume wake. Na kumuua mume wake kwa sababu ya kipigo. Anakuambia ana watoto watatu, watoto wanne. Hajawahi kufurahia maisha ya ndoa. Yule mama ana alama Dasuzi.
Za kwako pembeni.
Aha, hizi za kwangu mbona ni ndogo sana. Ana alama za visu hapa, ana panga, alipitishwa kisu mgongoni yule hapa mama ana alama yule.
Sababu ni ndoa.
Sababu ni ndoa. Siku hiyo akarudi Mume wake si amezoea kumpiga. Usiku wake yule baba akawa amerudi usiku kijijini huko Mpwapwa vijijini huko ndani. Kwenye saa ngapi anasema alikuwa amerudi kwenye saa 2 hivi. Kijijini saa 2 ni usiku.
Usiku giza kabisa.
Alivyorudi akiwa anarudi anatukana. Akawa anasema leo yule mama naye moyoni anasema leo sasa zamu yako. Ameshikilia anasema wana shoka sijui ni shoka sijui ni kitu gani wana wenyewe kuna neno wanalitumia wenyewe. Akalishika. Ana mtoto mdogo, anasema alikuwa na mtoto wa miezi 3, kamfunga mgongoni. Alivyoingia tu baba akampiga nalo. Yule baba akaanguka chini. Pale pale baba akafa. Anakwambia alikata dasuzi.
Kamkatakata kabisa.
Anakwambia nilikata miguu, nikakata mikono, yani nikatenganisha hivi. Akaweka kwenye mfuko.
Kama unavyochinja nyama.
Walikuwa wametoka wana kipindi wanavuna. Kwa hiyo wanaweka mazao kwenye mifuko. Akatia kwenye ule mfuko, akaburuza. Mama wa Kihehe huyo akaburuza mpaka polini. Kufika polini akatelekeza huko, akarudi nyumbani. Akasafisha vizuri, akalala asubuhi.
Kalala kabisa na usingizi ukampeleka.
Akalala asubuhi. Mume wake alikuwa na 60,000 kwenye mfuko, akazichukua zile 60,000. Kesho yake kuna mnada, akaenda mnadani. Watu wakafika, leo mama fulani leo yuko mnadani huku. Huyu akifika atakoma leo mume wake atamua. Kumbe kaishafanya yake. Karudi akakaa. Akaenda kituo kidogo cha polisi, akaenda kutoa taarifa. Jamani, mimi nimemuua na ni mimi mume wangu simuoni. Lakini ninachojua alikuwa na ugomvi na ndugu zake, alikuwa na ugomvi na kakake na dada yake. Dada na kaka wakachukuliwa, wakawekwa ndani. Yeye akarudi sasa huku nyumbani, anaendelea na taratibu zake, maisha kama kawaida. Akamuita kakake mkubwa. Akamwambia, kaka, mimi nimefanya tukio 1, 2, 3. Sasa umeshaenda siku ya 5. Watoto wangu hawa nakuachia, maana mimi naenda kufungwa sirudi. Hawa watoto nakuachia ukae nao. Akaweka mazingira yake vizuri ya watoto. Siku ya 9 akaenda kituoni.
Akajishtaki mwenyewe.
Akajishtaki mwenyewe.
Yaani tusiache ifike huko jamani wapendwa, tusiache ifike huko. Ukiona tu huwa nawaambia watu, ukiona tu the first sign ambayo inaonyesha kuwa huyu jamaa sio yule ambaye nilikuwa namtarajia, ambayo nilikuwa nategemea, toka. Toka, maanake maisha ni hiyo. Ona sasa maalama hazitatoka.
Hazitoki.
Ndio hizo kabisa, yani popote unapo ukiangalia hivi unakumbuka.
Haitoki. Alinivunja mguu, nimeshakaa nyumbani sasa ni baada ya nilikuwa nakwambia kuhusu kwanza watoto.
Alikuvunja mguu.
Niko nao. Siku ya 4 baba yake alikuwa anaondoka anarudi Dar es Salaam. Yule baba jioni akasema hivi, namwomba Alvin nikalale naye. Mimi sijui, sinajua babu yake wanaenda na mtoto analala naye. Nikamwambia sawa, kwa sababu nguo nyingine zilikuwa kule kule nyumbani, nyingine sisi tuko nazo kwa baba. Nikamwekea zile nguo na diaper nikampa, wakaondoka. Mimi asubuhi nimemwandaa Clara anaenda shule. Kaenda shule. Nimekaa imefika saa 10 jioni, jirani yangu ananipigia simu, Jackie, Alvin sio atakuwa amefika na baba na babu yake. Nikamwambia wamefika, wameenda wapi? Akaniambia, hey, kwani hujui kama wameenda da? Nikasema Nika
Sasa baba alikuwa anampeleka hivi ni kwa nini?
Si ameongea na mtoto wake kwamba amchukue sasa, si ndio yani watengani, yani sasa sijui ndo alikuwa anataka kutenganisha. Mimi sielewagi mpaka leo, huwa sielewi. Akamchukua mtoto mdogo kwa namna hiyo. Nilivyokuja nikampigia baba yake simu. Baba yake akaniambia ameenda kwa babu yake, anaenda kuongea na babu yake. Kwani si ni watoto wangu? Anaenda kwa babu yake, kuna shida gani akienda kwa babu yake? Nikamwambia lakini mngeniambia tungekubaliana kwamba mtoto mdogo. Fikiria mtoto mdogo ana miaka 2. Anaondoka anaenda kwa babu yake. Babu yake ye mwenyewe sio bibi anaenda kulelewa, sio bibi. Yani sio bibi mzazi, sijui unaeleweka Dasuzi.
Nakuelewa.
Yaani ni bibi wa kufikia. Anaenda kulelewa huko. Ikaenda, tumekaa kama siku 3, mtoto kaenda shule Clara kama kawaida. Saa 10, mbona mtoto mpaka sasa hivi hajarudi? Kabla ya saa 10 akanipigia simu, naongea na Clara. Mami, sisi tuko Morogoro, tuna nani? Dadi ananunulia nguo, tunaenda Dar.
Tunaelekea Dar.
Ha? Ananipa simu ananiambia, tumeondoka tuko Dar, namnunulia Clara nguo, tunaenda Dar. Nampeleka kwa babu yake, nitamhamishia shule, atasoma huko huko.
Ina maana huwezi ukawalea.
Mimi sina huru na wale watoto Dasuzi. Mtoto unaweza ukamwambia asubuhi namuomba mtoto. Ikifika jioni anakuja anawafuata. Sina huru mimi na wale watoto.
Na hivyo hivyo ndo Clara kaenda Dar.
Ndio hivyo naye Clara kaondoka sasa. Kaenda huko, ukimuita, akiulizwa nyumbani labda nampigia simu nini, anasema watoto ni watoto wangu.
Sasa umeshawahi jaribu kuwafata ili uweze kuwachukua uwe nao?
Hakubali. Sasa hivi ndo tuko kuna mchakato tupo. Huo mchakato nafikiri nitapata haki.
Na Mungu akujalie kwa kweli.
Amina.
Mungu akujalie upate haki ya watoto wako.
Mungu ni mwaminifu, nitapata.
Na kakuvunja na mguu.
Alinivunja mguu, naona hiki hiki hapa na kinani hiki kwa kimfupa hiki ukigusa
Kwa hivyo mwili wako wote umejaa alama za huyu jamaa.
na kimfupa hapo kimekaa hivi. Mguu nimeuguza miezi 8, kama miezi 8.
Yaani huu mguu umevunjika huko pale pale ndani.
Nimeondoka sasa. Ndio uone sasa kuna watu wakorofi.
Sasa umeondoka, kakufataje akuvunje mguu au wewe ndio ulienda huko?
Nimeshaondoka Dasuzi. Mimi nilikuwa niko nyumbani. Siku nimetoka nikawa nimeenda kusuka. Saluni nimeenda kusuka. Basi yeye kumbe akawa ameenda nyumbani ananitafuta. Mamangu akanipigia simu, mamangu mdogo. Akanipigia simu akaniambia, Jackie, mume wako kaja anakutafuta. Kokote ulipo uwahi kurudi nyumbani maana ana hasira. Ninavyomuona ana hasira. Naomba urudi nyumbani.
Sasa bado ana hasira na wewe lakini hakai na wewe.
Hakai na mimi. Nikamwambiaje sawa. Sasa kama anaenda nyumbani kuna baa moja hivi, kulikuwa na baa moja kubwa. Kwa hiyo lazima nipite pale. Kwa hiyo yani nikiwa natoka lazima nipite pale ndio niende, nizunguke niende nyumbani.
Ndio uende nyumbani.
Sasa nimepita pale nikawa nimepita, kuna rafiki yangu mmoja hivi akaniita. Akaniambia, Jackie njoo. Mimi kweli nikaenda. Nilipofika pale akaniambia kunywa bia moja, nikanywa. Nikawa nimekunywa bia moja. Baadaye nikaiona gari yake sasa inapita shap. Ile gari kupita ikawa imezunguka imeenda wapi? Nyumbani.
Huu rafiki wa kike wa kiume?
Wa kike. Rafiki yangu wa kike anaitwa Epi. Basi nikaona ile gari imepita afu imeenda nyumbani. Nikamwambia Epi, yule pale ni baba Clara yule anaenda nyumbani. Wacha mimi niondoke. Nikawa natoka sasa. Ile eneo napita kwa mlango wa nyuma.
Ushajua hapa mambo yashaharibika.
Nikajua hapa mambo yameshaharibika. Mjanja mwenzangu si ana gari, mimi nina miguu, natembea kwa miguu. Akawaida Suzi akaenda akaipaki ile gari.
Nataka kama mazuri.
Akapaki gari. Alivyopaki gari alirudi haraka. Sasa niko nakimbia hivi namuona mtu nyuma yangu hapa ananifuata. Sasa ile katika siku zote ile ndo nilipigwa.
Hii kupigwa na mkanda hapa ilikuwa so kipigo.
Hiyo nilipigwa, alafu mida ilikuwa ya saa moja moja. Giza linaingia kule nyuma.
Sasa si ameshakuacha, ashakurudisha nyumbani.
Ananiambia hivi, wewe ni mke wangu? Namwambia mimi ndio. Kiapo chako nakikumbuka, mimi ndio. Utarudi nyumbani kwako? Namwambia ndio. Huku napigwa Dasuzi. Napigwa, nilikuwa nimesuka rasta. Zile nywele zikaa zimeng'oka hivi.
Na ndio kwa umetoka saluni.
Kuna kialama fulani kipo hapa.
Hivi una bahati nywele zimekuwa.
Sijui ni kitu gani hiki. Kuna alama hapa, iko hapa. Alinipiga Dasuzi afa akaniambiaje na kuvunja mguu.
Kabisa. Anakwambia kabisa na kuvunja mguu.
Alishika mguu, akaniambia na kuvunja mguu. Alishika ule mguu akanifanya hivi. Akaukunja, yani ule mguu akanikunja hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona Pale pale Dasuzi sikuweza kutembea, sikuweza kufanya kitu chochote, nikaanza kulia.
Na yeye akafanyaje?
Alivyo akaondoka, kaniacha hapo mimi nalia.
Kakuacha hapo? Hivi Jackie? Ehe, na hapo mbeleni mlikuwa mmeshachukua P3. Sasa na hizi kesi mnamaliziaje? Haziamuliwi au mnaamua kuzidrop au ilikuwaje?
Hata ukimuita, kwa sababu akiitwa na bosi wake.
Bosi wake sawa, lakini mmeripoti polisi. Si polisi wanafaa wa handle hii kesi? Au na yeye anaenda kule anafanya yake kama yeye?
Sasa si yupo huko, yeye yupo huko kwenye
Jamani, sisi wanawake tunafaa, yani tutafute mtu wa kupigania haki zetu kwa kweli.
Tupigania, alafu kama hujui haki zako ni unaonewa sana. Unaonewa sana Dasuzi.
Maana kama wewe sasa hii kwa kweli ni kuonewa.
Alafu na vile aliona kwamba nyumbani, nafikiri aliona hapa nyumbani hii familia ni watu wapole, sijui aliona babake, lakini kama angejua kama vile angejua kama huyu baba huyu ni mkali,
Wapole, kwa hivyo akajua anaweza akafanya vile anavyotaka. Hangefanya, angejua baba mkorofi hangefanya.
asingefanya.
I see, uliyapitia ndugu yangu.
Sana.
Uliyapitia. Ila baadaye ukaja ukapata amani ya roho.
Nikapata amani, nikamwambia Mungu kama kuna mahali mimi nimekosea nisamehe. Naomba Mungu nisamehe, nikaomba toba kwa Mungu. Nikamwambia Mungu naomba unisamehe. Huenda mimi ni mkosefu, labda huenda mimi nilikuwa namkosea sana pengine. Mungu naomba unisamehe.
Ila baadaye hiyo kukuvunja mguu hakuwahi kukusumbua tena.
Alivyonivunja mguu sasa, mguu unaniuma, nikarudi ofisini kwake. Nikamweleza bosi wake. Bosi wake akamwambia usije ukampiga mtoto wa watu tena. Kama umeamua kumwacha, mwache aendelee na maisha yake. Mguu hakuwahi kuniuguza
Na ukiamua kweli uwezi. Mguu pia.
Mguu pia. Hakuwahi kuniuguza. Mguu mimi nimeuguzwa na nyumbani na babangu. Ndio ananiuguza babangu. Babangu alikuwa nikitaka kutoka sebleni, wamekuja kuniona rafiki zangu, ananibeba.
Babako ndiye anakubeba.
Mgongo, yeye ananibeba mgongoni. Mungu amweke aisee.
I say.
Ananibeba mgongoni, ananiweka kwenye kiti. Nikaa kwenye kiti ananisalimia. Wananisalimia, stori zimeisha. Ananiambia unataka kwenda kulala? Aya njoo. Ananibeba tena mgongoni, ananipeleka chumbani. Nalala.
Ila hapo ndio aliacha sasa kukusumbua.
Sasa tumetoka hapo. Suzi, mimi nilikuwa nikikutana naye nabadilisha mwendo najifanya mlemavu. Kuna siku nilikutana naye. Kuna eneo nilikutana naye, kuna siku nilipokutana naye ikabidi nijifanye sasa, nikanyanyuka nikaanza kujifanya mlemavu.
Ndio usije ukapigwa.
Asije akanipiga. Maana nilikuwa kila nikikutana naye sehemu aliniambia sitakuacha. Yaani mpaka nikuachie kitu ambacho utasahau maisha yako.
Na si ndio hizi?
Ndio hizo sasa. Lakini labda alikuwa anataka, si alikuwa anataka nife.
Sasa bado hayajatosheka.
Na mimi kuondoka niliona hivi ili kwamba usalama wetu sisi na watoto. Mimi nikifa, yeye atakuwa gerezani. Nani atalea watoto?
Nani atalea watoto?
Atahudumia watoto nani? Nikasema hapa hapana, nahitaji kumpisha. Lakini kumpisha ndo kama hivyo.
Ikabidi na uhame na mji kabisa.
Nikahama ule mji, yani nikaondoka ule mji. Nikahama kabisa, nikarudi kwa mama da. Ndo ikawa ndo afadhali yangu. Lakini huwa nilikuwa nikikutana naye sehemu yoyote.
Ndio kaanza maisha upya.
Nikaanza maisha upya Dasuzi.
Lakini hapo akaacha kukufuata sasa.
Akaacha kunifuata. Ila message kanitumia. Za vitisho.
Zinaandika kitabu kabisa.
Za vitisho aisee kanitumia sana. Kanitumia mno mno mno. Ila Mungu alikuwa na namna zake.
I see. Na kweli, na kweli, Mungu hawaachi waja wake.
Mungu alikuwa na namna zake.
Hawaachi kwa kweli. Aisee, pole sana.
Namuombea maisha marefu.
Na yeye Mungu atakutana naye tu.
Aishi maisha marefu, aje kuona watoto wake na wajukuu.
Na yeye Mungu atakutana naye tu, atakuja kujua kweli alichokuwa anakifanya sicho.
Alichokuwa.
Atafika hiyo sehemu. I say. Ila sasa ndio vile tulikuwa tunavyosema jamani, wale ambao wapo kwenye mahusiano, wadogo zangu, wanangu, watu ambao wapo kwenye mahusiano jamani, Inafika mahali ukiona huyu hamwezani, mtu akishanyanyua mkono hivi akakupiga ya kwanza, hiyo huwa ni mwanzo. Hata akuambieje kuwa, hata apige goti, atoe machozi, ajigaragaze chini, atarudia. Itamchukua miezi 6, itamchukua miezi 8, itachukua mwaka, lakini lazima atarudia.
Atarudia.
Na atakaporudia haitakuwa kama ile ya kwanza, itazidi. Inakuwa ina accelerate. Ikizidi kidogo hivi tena utarudi mwambie, ni mume wangu. Maanake naiona huku kwenye ushauri, mbona naziona sana.
Alafu mtu anakupimia udhaifu wako, anaona huyu kwamba nikimfanya hiki hawezi enda sehemu yoyote.
Mimi naitwa hadi hospitalini kwenda kuwashauri wanawake. Unapata mtu kapigwa, amewekwa, yani amewekwa kwenye ninio, kwenye oxygen, hawezi akapumua mwenyewe, sijui kavunjwa mapafu huku, sijui kafanywa nini. Alafu unapata huyu ukimshauri, umemshauri, anarudi kule. Kwa hiyo sijui huwa ni nini. Sijui huwa ni nini.
Yaani sijui ni nini yani.
Ila jamani, usitoke huko ulikoenda kwenye kininio kiboksi jamani. Usitoke ulikoenda kwenye kiboksi. Jamani, maisha yapo. Jackie umeyaishi, karibu uliwe, karibu uingizwe kwenye chemba, lakini Mungu amekuokoa.
Sana. Sana.
Unaishi vizuri saa hii, naona unang'ara, unanawiri.
Kwa kweli Sana. Nimenenepa. Mimi upepo ukija nilikuwa natafuta nguzo.
Umenenepa, eh?
Kitenge unajua ile dasturi unakizungurusha, unajua kile kitenge umejifunga. Mimi mwenyewe akikutana na mimi anashangaa. Eti mbona umenenepa?
Na kinamkera.
Itakuwa. Si kwa sababu kwani siku zote mtu ambaye anakufanyia.
Alijua Exactly. Alijua hapo ulipofika huwezi ukaishi bila yeye, huwezi ukaendelea bila yeye, ila anaona maisha yako yako mazuri kushinda mlipokuwa mnakaa wote.
Kabisa.
Alafu sasa unajua kujitafutia mwenyewe. Hicho nacho ni kitu kingine.
Alafu nina amani.
Alafu una amani. Hakuna kitu muhimu kama amani. I see.
Na nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, cha kwanza naomba unipe amani. Nipe amani ya moyo. Nikishakuwa na amani ya moyo alafu nimsahau yule mtu, nisimfikirie.
Bas, bas.
Nikimfikiria sitaweza kwenda mbele. Sitaweza kufanya kitu chochote.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Nipe amani ya moyo, nipe kusonga mbele.
Na I hope mnatusikiza hao ambao mnatuangalia, watu ambao wapo kwenye mahusiano ambayo yamevunjika, ambayo yanaonekana hayana mwelekeo. Kama hivyo Jackie alivyokuwa anafanya, anaomba amani, Mungu anakupa. Mungu anakupa unachokiomba.
Kabisa.
Anakupa unachokiomba. Ukimwomba amani, anakupa.
Mimi Dasuzi nimemuona Mungu.
I say.
Yaani nimemuona Mungu. Nikimwambia mtu kwamba nimemuona Mungu hawezi kuelewa. Ila nimemuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Dasuzi, mimi nilipanga nyumba Dar es Salaam, nilikuwa nalala kwenye shikilia tiles, nalala chini ya duvet.
Tiles baridi hivi?
Nimetandika duvet hivi, nalala chini ya duvet.
Bila chochote.
Bila chochote.
I see.
Nikamwambia Mungu unaenda kunivusha. Uliniambia hutaniacha.
Ehe. Tena hakuna kitu muhimu kama kusimama na neno la Mungu. Ukisimama na neno la Mungu.
Nilimwambia Mungu huwezi uliniambia hutaniacha. Uliniambia aibu yangu mimi ni aibu yako. Huwezi kunitia aibu, huwezi kunifanya mimi nikafedheka.
Amen.
Na uliniambia unaandaa meza. Dasuzi, Mungu kaniandalia meza.
Kakuandalia.
Kaniandalia.
I see.
Yaani sio kwamba nimekuwa vikubwa sana, lakini hapa nilipofika.
Hapo ulipo.
Namshukuru sana Mungu.
Ukiangalia nyuma uko mbali sana.
Kaniandalia Mungu meza mimi.
I see.
Yaani nimemuona Mungu hivi Dasuzi. Acha bwana.
Na kweli Mungu anaweza.
Maisha.
Kama alikuandalia na huyo mwingine naye ataandaliwa.
Mungu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu sana.
I see. Mungu mkubwa. Umepitia. I see. Anyway, tuendelee kumtegemea. Umetoka mbali. Yaani hata mimi nasema hata kama utatoa machozi, machozi ya furaha. Ukiangalia alikokutoa hadi akakufikisha hapa, ni neema yake. Ni neema yake. Na nafurahia ulivyofunguka. Nafurahia sana kwa sababu nayo ni funzo kwa wengine. Wasichana wengi sana wanapotea kwa sababu anapokuwa katika mahusiano anaona hii ndio mahusiano, nikiacha nitaumia. Tumeona watu ambao wanachomwa na waume zao.
Wanauawa na waume zao. Alafu unapata kuna mdada mmoja stori yake ilivumaga sana, na huyu mdada alikuwa yani anatoka katika familia ambayo inajiweza kabisa, lakini hati alikuwa anaona aibu kutoka pale ndani, watu watamuonaje? Na hicho ndio kitu kinaumiza watu wengi, watu watanionaje? Anza unapoanzia. Huwa mimi nikisimulia watu stori yangu watu wanashindwa kuamini. Mimi niliishi kwa nyumba, Jackie, sijui kama nimewahi kusimulia. Niliishi kwa nyumba ambayo unasikia harufu ya sewage, harufu ya chemba, yani chemba, naruka hiyo nyumba, yani naruka chumba kimoja hivi, sina chochote, naruka hiyo sewage, yani nikifungua mlango lazima niruke ile maji ya sewage. Niko wapi saa hii kama sio Mungu? Kama sio Mungu. Mungu anaweza yani anaweza kwa hali ya yani hatuelewi.
sana,
Mimi yani nashindwa hata kuamini ulivumiliaje. Kwa kweli mimi singeweza. Singeweza. Na kweli tunaambiwa huwa unapewa kikombe ambacho unaweza kukakininio.
Mungu anakupa jaribu ambalo Lakini kwenye kupigwa hapana.
ambao unakiweza.
Kupigwa usivumilie.
Kabisa.
Kipigo.
Kabisa.
Usivumilie kipigo, manyanyaso, usivumilie. Yaani wewe ondoka haraka sana. Yaani mimi kwanza nikimwona mtu anavumilia anapigwa alafu kesho anaamka unamkuta hapo hapo, namuonea huruma. Namuonea huruma. Nasema unajua unaweza ukapigwa ukafa Dasuzi.
Haelewi, unajua umepitia, unaelewa. Lakini kuna wale wanakuaga na ile atabadilika. Atabadilika. Unaweka kwenye maombi, unafunga. Kuna wanawake wanafunga siku 30 ili mwanamume abadilike. Na habadiliki. Kwa hiyo mimi nasema hata
mimi nilimwambia Mungu, nikamwambia mimi itakuwa sio ubavu wake. Kama ningekuwa ubavu wake tusingesumbuana. Itakuwa mimi sio ubavu wake. Kwa hiyo Mungu, hebu ni mimi acha niondoke. Alafu nisahau. Kwa hiyo kakaa, nimekaa pale nyumbani. Afu nikaa taratibu na msahau, yani ile nimekaa taratibu na msahau kwamba Nikasemaje, hapana, natakiwa kumove on, niendelee na shughuli zangu, mambo yangu yaende.
Huwa haitoki mara moja.
Kwa sababu kipindi hiko Dasuzi na nyanyaswa hata miaka 30 ilikuwa bado hata sijafika. Sasa hivi fikiria, sasa hivi si ndo na 38. Na 38 naenda 39. Kwa hiyo miaka ya nyuma sina maana mimi nimeanza kupata miaka mdogo. Kuna mtu aliniambia unapitia vitu utafikiri una miaka zaidi ya 50. Kumbe hata bado mdogo. Alafu na ile akili ya udogo. Lini mwambia, nikamwambia hivi kipindi kile ulikuwa unanionea kwa sababu nilikuwa mdogo. Lakini sasa hivi mimi mtu mzima mkubwa. Ulikuwa unanionea akili sina. Kwamba hivi labda mimi nitatia nyumbani aibu. Hivi nikirudi mimi nyumbani si nitatia aibu mimi Jackie. Naona ngoja tu nivumilie. Huenda kuna siku atabadilika.
Na ndio hamna chochote.
Lakini hakuna chochote. Ataomba msamaha. Tena mtu mzuri sana kuomba msamaha.
Wanakuwa wazuri kuomba msamaha.
Kuomba msamaha na kubembeleza.
Alafu atakununulia hata kitu cha maana kabisa kuomba msamaha.
Atakuchukua kupeleke hata sehemu.
Ambayo hata ukuwahi hukuzania unaweza ukaenda.
Ukuzania.
Unafikiria umependwa ndio maana unapelekwa sehemu hiyo.
Kumbe baada ya siku mbili.
Hey, I say Jackie, mimi nikushukuru tu kwa kuja.
Asante.
Yaani nasikia uzito ndani yangu hata nashindwa kuongea ndugu yangu.
Mambo ni mengi na hapa kuna mchakato huo unaendelea mahakamani.
Mungu Yaani nakuombea sana, nakuombea sana.
Atafanya.
Maana wewe ni mtu mmoja ambaye yani una roho ya kipekee.
Amina.
Na Mungu akupiganie.
Amina.
Mungu akupiganie na utashinda. Utashinda kwa kweli. Maana hata akisema kuwa ni hela hauna eti yeye anayo kushinda wewe, sasa Mungu amekujalia unaweza, na yeye pia ana jukumu lake la kuchangia. Kwa hiyo utaweza. Utaweza. Mimi nakuombea sana
kama Mungu alinitoa huko kote, hii safari mbona
utaweza, utaweza.
Kanitoa kwenye mambo makubwa makubwa.
Sana.
Yani sana.
Sana. Endelea kusimama na yeye, endelea kusimama na neno lake na utaweza. Jamani, leo tulikuwa na Jackie. Jackie ni mtu wangu wa karibu, yani tukianza story hatutamaliza leo. Ila ninafurahia kuwa amefunguka, ametusimulia yake na iwe funzo.
Iwe funzo kwa msichana yoyote ambaye anataka kuingia kwenye ndoa, iwe funzo kwa msichana yoyote ambaye yupo kwenye ndoa, ajue kuwa yaani kuna mambo ambayo ukiona katika ndoa yanatokea, jua ni wakati wako wa kutoka. Manake mtu akianza kukupiga hatabadilika. Yaani mtu akianza kupiga hatabadilika. Na hata ndio sisi walokole tunasema oh, ndoa takatifu, ndoa, lakini ndoa takatifu ufe huko? Hapana, hapana.
Hata Mungu mwenyewe hawezi kufurahia.
Hata Mungu mwenyewe hatafurahia. Maana wakati wako wa kwenda kwake utakuwa hujafika. Na hakuna sehemu utasema Mungu ameandika kuwa ukufe, ufe kwa kupigwa, ufe kwa kuuawa.
Nilimwambia Mungu nikasema hii bado kusudi langu mimi yani Mungu kile ulichoniambia niende nikakifanye bado sijafanya.
Bado na hata sijaanza.
Si niondoke.
Exactly. Kwa hiyo hiyo kauli ya Jackie na nyie mfanye hivyo please. Please, usiache ifike sehemu unavunjwa mguu, usiache ufike sehemu na maalama kama ya Jackie hivi, hamna bwana. Usiharibiwe urembo kwa sababu ya kitu ambacho kinaweza kikapita na ukaweza Mungu akakuandalia sehemu ambayo utafika mbali sana. Jamani, nawashukuru sana. Until the next episode, Mungu awabariki.